Hi guys, my name is John Te. Welcome back to Zoeah TV. Hapa niko upande wa Kinoo Primary na niko na mzee wa nguvu hapa karibu na mimi. Atatuambia kwa majina yake, atuambie anaitwa nani na pia kuna mambo mingi atatuelezea about hii football ambayo inafanyika hapa upande wa Kinoo siku ya leo, kwa sababu ye ndio mambo yote. Wacha tuambie zaidi. Kwa utaanza na majina yako alafu tuambie hii mambo iko vipi.
Okay, kwa majina naitwa Njoroge ama Njoro wa Asbury Barber Shop. Hapo ndio imesponsor hii bonanza. Ni second edition. First ilikuwa 2017. Hii ni ya pili. Tumekuwa hatujafanya kwa muda, lakini tumekuwa tukifanya, tunaenda children home ama tunapea hao watu wazee. So lakini this time round tukasema wacha tufanye huku, tu mobilize vijana, mayouth, tufanye hii second edition.
Nice.
Yes.
So kwa hivyo Asbury Barber pale Kinoo imesponsor hii mechi tunaona siku ya leo.
Tuko na anniversary ya 16 years.
16 years.
Tulikuja 209 date 27 mwezi wa tatu, lakini sasa tumekuwa na pirika pirika za kupanga, so ndio maana tukaifanya leo. Yes.
So kwa hivyo nikuulize tu, utatuambia hawa vijana ni wa Kinoo, hizi timu zinacheza ni timu gani? Ni za watu wa Kinoo ama ni watu wa kutoka nje?
Hizi timu ni za Kinoo because ni ward ya Kinoo Na ni mingi sana because leo ilikuwa 16 na kuna zenye zilifungiwa nje kwa sababu ya time ya kufanya hiyo.
Ward ya Kinoo.
Unajua team 16 siku moja ni timu mingi sana, but so far so good. So mambo imekuwa mzuri.
Na hao wote ni vijana wa Kinoo?
Hao wote ni vijana wa Kinoo, ni vijana wadogo, ni wale vijana wenye tunataka wakue na sisi tumekuwa examples wao. A good example. 16 years kwa service ya kinyozi si muda kidogo, Ni muda mingi sana.
Si muda kidogo.
Hata wenye nimeona wamezaliwa tu nikiwa hapo Asbury.
Ukiwa Hapo ukiwaona.
Na saa hii by the way kuna timu inaitwa Asbury ya hao majuniors wenye wamezaliwa tu Kinoo, Nikiwa tu hapo Kinoo.
Ukiona tu. Karibu rika ya watoto wako.
Ni rika watoto wangu because kijana wangu ako form 4 na amezaliwa tu hapo hivyo.
Okay, so kuna swali nataka kuuliza. Hapa Kinoo hapo nyuma tumekuwa tukisikia kuna kesi za viwanja kukosa kufunguliwa, kuna ishu kama hizo. Wewe ukipanga hii tournament ni ishu gani umepatana ama challenges umepatana nazo ukipanga hii tournament?
So far so good. Naweza rudishia shukurani shule, management ya shule, mwalimu mkuu, security, chief, Catholic. In fact, father wa Catholic ametusaidia sana, amemobilize vizuri na shule pia. Shida ya viwanja imekuwa, unajua kiwanja ni ya shule na unajua serikali itaki watu wana interfere na watoto. But so far sisi tu, si siasa, hatukuwa mambo ya siasa, ilikuwa kucelebrate 16 years yetu.
16 years.
So haikuwa na maneno mingi na nashukuru Mungu kwa sababu ilikubalika.
Okay, now nataka sasa kuna kitu umesema haikuwa mambo ya siasa, ilikuwa tu kucelebrate, lakini usisahau pia hawa vijana unasaidia, si ati ni leo wamecheza, watahitaji kucheza kesho. So nitakuuliza wewe kama Asbury, ni nini utafanya so that hao vijana wenye una nurture sasa na football wakuwe sasa na kiwanja takuwa wanacheza bila kuinterfere na shule, bila kuinterfere na mambo. Tusiende kuomba shule Kinoo, tunaweza tuko na matumaini ya kupata kiwanja yetu.
So mi venye naweza sema gava inafaa iprovide kiwanja. Because kupata kiwanja ya community ni ngumu. Because hata mi ukiniambia kiwanja ya community iko wapi mi sijui.
Haujui.
So gava isaidie because unajua haina haja msee ashinde ukisema ati huyu msee hawa watoto wanaharibika, hawana mahali pa kucheza, hawana mahali pa kutokea, sahii wamefunga shule, hakuna. Sasa kaa sahii wengine hata wanatuambia hiyo ingine ikuwa ya music, wengine wanasema sijui nini, lakini sasa kiwanja iko wapi? Hola, kuna hakuna chochote. So tunaomba gava at least hata hao wajaribu kusaidia, Kaa ni county government isaidie, kaa ni national government isaidie, ndio tuache kuwa na watu wengi wenye wanasumbua community na maybe tungeweza kuwasaidia.
Kusaidia.
Because kitu kaa hii tunataka kuwaonesha a example, kaa kinyozi inaweza fanya hivi,
What about the government?
Inaweza fanya nini? Na isikue ati juu mtu anataka kiti ndio anakuja kufanya nini?
Ndio anakuja.
Mimi nimefanya ingine 2017. So mtu asifikirie ati kuna kiti nataka. Hapana, ni kuona niliona baadaye niende Children Home venye nimekuwa nikifanya tangu 2017, wacha sasa nifanye nyumbani.
Lakini hata hiyo kitu chukue kwa sababu hiyo ni by the way. So kwa hivyo tuseme hawa vijana unawasaidia bila intention, bila any income. Wewe tu ni just kucelebrate.
Kama ningekuwa na intention tangu 2017 ningekuwa nimeoneshana, lakini sina hiyo intention. Mimi kazi yangu ni kuona kaa sasa leo tumeshinda, leo kuko na mvua, unaona vijana venye wanajitolea.
Wamechangamka.
Na unaona wanafurahia, hawajakula, hawajafanya chochote, hawasumbui mtu. So gava iangalie vitu kaa hizi, vijana venye watashughulikia vijana.
Okay, pale nimeona trophy imewekwa pale. Hii trophy imeprovidiwa na Asbury.
Yes.
So kwa hivyo ile timu itashinda ndio itaenda na hiyo trophy.
ndio itaenda Yes.
Unaweza tuambia hiyo trophy iko na nini ndani?
Hiyo trophy iko na mapochopocho kama kawaida, timu ikishinda lazima iende na trophy na lazima ipewe kitu.
Ipewe kitu.
Ya kufanya next time, ama wachangamke, wanaweza nunua uniform, wanaweza nunua viatu, wanaweza safiri hivyo.
Kwa hivyo iko na almost 200,000 hivi.
Hapana, si mingi. Sisi ni watu wa kunyoa, unajua kichwa haina pesa. Hatuna sponyo, hatuna sponsor.
Hakuna masponsor?
Hapana, hakuna.
Lakini nimeona waheshimiwa wamekuja, nimeona
Unajua, mgeni akikuja huwezi mfukuza, si ndio? So yeye ni kenye sasa atafanya nini? Atawaambilia. Lakini so far so good. Kuna wenye at least wamesaidia, lakini ni ile kusaidia kama rafiki.
Kama rafiki.
Yes, lakini event ni Asbury Barber Shop. 16th anniversary, haina any nini.
So guys, mumesikia kila kitu, umesikia hii ni event ya Asbury Barber Shop pale Kinoo, hapa tu kwa tunnel, hapo tu kidogo hiyo shop iko hapo.
Hiyo barber shop iko
So kama una watch hii kipindi yetu, tafadhali tafadhali pitia hapo, unaona vile amejitolea. So kwa hivyo tunawaomba mkuwe mkienda muna support huyu mzee kwa
Tuna service, tunanyoa, tunafanya pedicure, manicure, facial, tunafanya full body massage, tuko na vitu mingi sana na hiyo kazi ndio imefanya tuweze kusupport vitu kama hizi.
Sasa unaona, so community wana Kinoo, habari ndio hiyo, tuendelee kusupport huyu mzee kwa sababu ako na ndoto nzuri sana kwa watoto wetu wa Kinoo, waache kuharibika na pombe na kufanya nini, kwa sababu akifanya hii michezo nakuambia kila kitu inaenda sambamba. So
Na tena naweza kuambia youth ama au maboys wadogo wadogo wasikufe moyo, mtu asijinyonge, mtu asi lose hope. 16 years mi niko hapo, kuna panda shuka, nilikuja hapo nikiwa kijana, sasa mimi ni mzee.
Ni mzee.
So kila mtu ajifunze, mtu asione ati life imeenda hivi imeenda hivi, aone ati mganga anasema imeisha. Hapana, uko na time, uko na time mingi sana.
Uko na
Kama uko 20s, 18, 16, usikufe moyo, mali uko nayo iko kwa mkono, fanya kazi kwa bidii. Yes.
Asanteni sana. So hadi next time, adios. Nawapenda sana. Zoeah TV pamoja na Asbury Barber Shop.
Kinoo.
Haya. Haya, tupige kwa ground. Tupige kwa ground.
Kwa ground ndio better.
Haya.